Naam, karibu tena kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kwa kiduchu tu pale. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Na niruhusu leo basi niweze kuangazia tabia ambayo mojawapo ambayo ni chwara zaidi. Kuna wale watu ambao nimewaita watu wa Shu Shu Shu. Yaani Shu Shu Shu. Yaani ni watu ambao nia yao tu ni kutaka kujua maisha ya watu wengine. Unataka kujua so and so na mme wake ama na mke wake wanaishi aje. Kwa hivyo unaanza kuongea maneno ya watu tu ndio unataka. Wewe yako yenyewe yamekulemea. Ndio unataka kujua alafu kishapata ni kueneza unasema usiwaone hivi anatembea ameshikana mikono. Oh, kwa nyumba wanalanga kila mtu bedroom yake. Wewe ulijuaje? Kwani unaishi kwa hiyo nyumba? Ati kwa nyumba kila mtu analala bedroom yake. Usiwaone hivi. Unaona vile anaongea kwa mtandao. Oh, unafikiria watu hizi ndoa. Watu wamebeba mambo. Mambo ya watu ya ndoa zao yanakuhusu. Unaposema kila mtu analala kwa bedroom yake, tunaona waendelea vizuri, tunaona familia izidi kuongezeka. Kwani ai, wewe waingilia wapi kwa maneno mengine? Wacha yako yenyewe. Siongee kuhusu yako ile yana na kuhusu. Waswahili wanasema pilipili usioila yakuashia nini. Ukienda unasikia mtu unamwona, unaona hivi, unaona amekuja kwa na pesa. Sasa hizo labda ameenda ushago. Unaona vile ako na pesa. Unaona vijana anafanya kazi gani? Hehe. Kazi yake ni ya kuzoa takataka. Si wewe kama anazoa takataka ama anakaa kwa ofisi ama analala, anasema yeye ni bawabu ama yeye ni mwendeshaji wa ndege, inakuhusu nini? Kazi ambayo anafanya. Wanasema Waswahili pia kwamba kazi ni kazi. Mtu ati unasikia ati anaishi Marekani. Marekani. Kule Marekani kazi yake ni kuosha maiti. Kwani kuosha maiti si kazi? Kazi ni kazi, bora anapata pesa. Akija na pesa zimejibandika kwamba aliosha maiti. Wewe wacha kuongea mbaya wewe. Kazi yako ni kujishughulisha na maneno ya watu na kuongea mbaya. Watu wa Shu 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 Shu. Wacha hizo. Najishughulisha, weka na ya kwako, tuliza ya kwako. Vile saa hizo unasema hivyo, utamuita akuje kwa mchango, akusaidie, sijui unahitaji pesa za masomo, sijui pesa za matibabu. Na saa hizo unaongea mbaya kumuhusu. Akitokea kule amefanya kazi ambayo amefanya ile ambayo unaona ni mbaya, na wewe huna hata hiyo mbaya, alafu akupatia hela shilingi 1000, utachukua ama utachukua? Wacha. Kuna watu, nakumbuka kuna mtu mmoja, watu waliongea vibaya sana wakati alipokuwa anachukua hatua fulani. Saa hizi wanatamani awapatie namba ya simu. Na walikuwa wanaongea mbaya, wewe. Haya. Walipokuwa anachukua hatua fulani, niruhusu nisiseme, maana ni maisha ya mtu binafsi. Lakini ni tabia mbaya. Kwa hivyo wewe, maana wanataka wajihusishe naye, wanataka wasaidie. Ai, wacha mambo ya Shu Shu Shu, haitakufaidi chochote. Angalia kwako, pilipili usioila yakuwasha nini. Victor, umekuwa mkali. Ukweli tu useme, tabia chwara, achana nayo. VMM, kipenda Victor Mado Mandala kwenye Vijimambo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.